Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wanafamilia Mungu, karibuni tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari masomo ya Dominika ya 19 ya mwaka A wa Kanisa. Tusikilize masomo.
Somo la kitabu cha kwanza cha Wafalme, sura ya 19 aya ya 9a na aya ya 11 hadi ya 13a. Eliya alifika kunako pango akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia akasema, "Toka." Bwana akapita. Upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja-vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka, akasimama mlangoni mwa pango. Neno la Bwana. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani. Hakika wokovu wake ukaribu na wamchao, utukufu ukae katika nchi yetu. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimebusiana. Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Naam, Bwana atatoa kilicho chema, na nchi yetu itatoa mazao yake. Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 5. Nasema kweli katika Kristu, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu, ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe nialimishwe na kutengwa na Kristu kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu, kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli, wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa Torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu wao, na katika hao alitoka Kristu kwa jinsi ya mwili.
Ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Neno la Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Abarikiwe mfalme ajaye kwa jina la Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 mpaka 33. Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea, akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, amuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Neno la Bwana. Wana taifa la Mungu, tuanze tafakari yetu kutoka somo la kwanza tulilosikia kutoka kitabu cha Wafalme. Mhusika mkuu katika somo hili la kwanza alikuwa Nabii Eliya. Kipindi cha Nabii Eliya alipokuwa anatoa utume wake kwa Waisraeli, kipindi hicho kilikuwa ni kipindi ambacho maisha yalikuwa mazuri. Walikuwa na mfalme wao aliyeitwa Ahabu na mke wake Yezebeli. Huyo mfalme alifanya kazi nzuri, akawapiga maadui zake, akafanya uchumi uendelee. Kwa hiyo hali ya kiuchumi na maisha ya watu yalikuwa mazuri. Lakini huo uzuri ulipelekea mambo mabaya. Kwanza yeye mwenyewe alioa Yezebeli ambaye hakuwa Myahudi. Kwa yule mama aliyemuoa Yezebeli alileta mila na desturi za kwao ambazo si za Kiyahudi, akazileta katika ufalme wa Ahabu ambao walikuwa ni Wayahudi. Mfano, kati ya mila ambazo hazikuwa nzuri alizozileta zilikuwa ni kuabudu miungu mingine. Miungu ilikuwa inaitwa ya Baal. Kwa hiyo alipoileta na Waisraeli wakakengeuka, wakawa wanaiabudu hiyo miungu. Kwa hiyo Mungu wa kweli aliyewakomboa kutoka Israeli, Wayahudi wakawa wamemsahau. Eliya sasa anatumwa na Mungu awarudishe kwenye mstari hao Wayahudi walio mkimbia Mwenyezi Mungu kutokana na imani yao ambayo ilikuwa ni potofu. Kwa kufanya hivyo, Eliya anapata upinzani kutoka kwa Ahabu mwenyewe, lakini hasa mke wa Ahabu yule mfalme aliyeitwa Yezebeli. Yezebeli alimwambia mume wake Ahabu yule mfalme kwamba nitamfanyia kitu kibaya na nitamuua. Sasa somo hili leo tulisikia, Nabii Eliya sasa anakimbia, anaona hofu kwa namna fulani, anasema aende kukutana na Bwana Mungu wa majeshi katika mlima wa Agano. Wazamivu wa Biblia wanasema kwenye mlima Sinai ambapo Musa alitokewa na Mwenyezi Mungu alipompa amri 10. Kwa hiyo Eliya alijua kwamba akikutana na Mungu pale mlimani, Mungu ndiye atajua cha kufanya, Mungu ndiye atakayemsaidia. Na kweli Mungu anamsaidia. Lakini kilichotokea mmesikia kwamba Eliya alitegemea Mungu apatikane katika ngurumo na radi, lakini akiwa ndani ya pango kukaja upepo mkali, hakuwemo. Zikaja radi, Mungu hakuwemo. Lakini ukaja upepo safi mwanana, na Mungu ndimo alimokuwemo. Na Mungu baadaye alimuokoa na baadaye akampatia wasaidizi, kwa hiyo hakuuawa. Tunajifunza nini kutokana na somo hili? La kwanza, kwamba tunaona kwamba Mungu alijitokeza pale nabii Eliya alipokuwa katika magumu. Eliya alipata shida, anataka kuuawa, alipata mawimbi na misukosuko katika maisha, lakini alipomkimbilia Mwenyezi Mungu, Mungu akamsaidia. Ukisoma sura ya 18 ya kitabu cha kwanza cha Wafalme, akiwa anaenda jangwani anatembea, alifika mara akakaa chini ya mti akiwa amelala usingizi, Mungu akamtuma malaika wake akampa maji ya kunywa, akampa mpaka na mkate. Mungu daima yuko tayari kutusaidia katika misukosuko yetu, lakini la msingi umwendee wewe unapokuwa na misukosuko. Mara nyingi tunajisahau tunapopata shida katika maisha, tunapopata magumu, wakati mwingine tunakimbilia vitu vingine, ushirikina, kuamini watu, kukata tamaa. Mungu tunamweka pembeni. Je, Mungu wako ni Mungu wa msaada? Mungu wako ni nabii wa Eliya au Mungu wako ni kitu kingine? Tuwe watu wa imani, tumtegemee Mwenyezi Mungu katika shida zetu, katika magumu yetu, na yeye atatusaidia katika maisha yetu kama alivyomsaidia nabii Eliya. Somo la Injili nililomaliza kulisoma muda mfupi uliopita, Mathayo sura ya 14, ni mwendelezo wa tafakari yetu tuliyoifanya ya Jumapili ya 18. Jumapili ya 18 iliyopita, kwa wale ambao pengine hamkusikiliza tafakari yetu au basi tumesahau, ni kwamba tujikumbushe, Yesu akawalisha watu 5,000 ambao ni wanaume na akina mama na watoto ambao idadi yao haikuhesabiwa, kwa kutumia mikate 5 na samaki wawili. Baada ya shughuli hiyo nzima wakakusanya masazo vikapu 12. Kumbe baada ya muujiza huo ndio somo hili sasa linaanza. Yesu akamwambia mitume wake wapande mtumbwi waende kando nyingine ya ziwa, halafu yeye abaki anawaaga makutano. Alipomaliza kuaga makutano, akaenda mlimani kusali. Na kulipokuwa usiku, ule mtumbwi umeshafika baharini, karibia nusu ya bahari. Ndio sasa Yesu anakuja na kutembea juu ya maji kama tulivyosikia. Wanaogopa, wanajua kwamba ni mzimu au ni pepo. Petro basi anamuona Yesu na wale mitume, lakini Yesu anasema ni mimi, msiogope. Petro anamwambia kama ni wewe, niamuru nitembee juu ya maji. Yesu anamwambia njoo. Kule kuanza kutembea juu ya maji, Petro anaona mawimbi makubwa, anaogopa na hapo anaanza kuzama. Anamwambia Yesu, niokoe. Yesu anamshika mkono, una imani haba, mbona unaona shaka? Na basi anamtoa majini, na yeye na Yesu wanaingia chomboni. Walipoingia chomboni, kukawa na amani, upepo ukaisha. Na ulipoisha, nao waliokuwa ndani ya chombo wakamsujudia Yesu wakisema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Unaona dhamira yetu katika shida, Mungu anatokea tukimtafuta. Eliya alimtafuta Mungu akampata katika upepo mwanana akamwokoa. Mitume hawa wako kwenye mtumbwi wanataka kuangamia, Yesu anajitokeza anawaokoa. Mungu anatokea kwao katika shida zao, na ndivyo Mungu anavyotokea katika shida zetu. Lakini kitu cha pili tunachojifunza kwenye somo hili, Katika mawimbi tunayokuwa nayo, maana sisi sote ni wasafiri, tuko kwenye mtumbwi hapa duniani. Unapopatwa na shida, macho yake muda wote, macho yako yalenge kwa Yesu. Ukiyatoa kwa Yesu, utaanza kuzama. Petro alipoona mawimbi yanakuja makubwa, akaogopa, akaanza kuzama. Wewe utakapopata shida, tunazo nyingi, utakapomwondoa Yesu katika maisha yako, labda hausali, ukaenda katika ushirikina, kwa hiyo ukaanza kuona zile shida zako sio Yesu tena, pale ndipo tunapoangamia na kupotea. Tumtegemee Yesu daima, malengo yetu, jicho letu limuone Yesu daima, na yeye atakuwa tayari kutusaidia. Tuna changamoto nyingi katika shida, katika maisha yetu, shida, magonjwa, katika familia, watu wa familia mna shida nyingi, mahusiano, kukosa kazi, tunagombana na wenzetu, pengine hatuna chakula, tuna matatizo chungu mzima. Hayo yote ni mawimbi. Sasa unapopata shida hizo, hayo mawimbi hayo, unaenda kwa Yesu. Yesu yuko tayari kukusaidia. Kuna mwanasayansi mmoja anaitwa Albert Einstein ambaye aligundua vitu vizuri na vikubwa katika fizikia na alifanya mambo makubwa sana. Huyo mwanasayansi alikuwa anawafundisha vijana somo la hesabu. Siku moja kijana mmoja akamwambia, "Profesa, mimi hesabu inanitesa na ninakata tamaa." Huyo mwanasayansi Albert Einstein akamwambia yule kijana hivi, usiogope ugumu unaokutana nao katika hesabu. Mimi nina magumu zaidi ya hayo ulionayo. Huyo kijana alipata magumu katika hesabu, na hesabu ni ngumu, wanafunzi wengi wanaikimbia. Lakini Albert Einstein alimpa moyo yule kijana kwamba wewe ugumu nao kwa nao, mimi wa kwangu nilio nao ni mkubwa, pamoja na kwamba mimi ni mwalimu wako na nimefanikiwa sana katika hesabu na fizikia. Na kweli Albert Einstein pamoja na utafiti aliyokuwa anaufanya na masayansi yote yale, alikufa kabla hajamalizia baadhi ya vitu, kwa sababu muda wake alikuwa anafanya utafiti wa kisayansi na hesabu. Alimpa moyo. Unajua, ninachotaka kusema ni hiki: katika maisha hata tunapokuwa na magumu, magumu sio kwamba yako milele yote, yatatoka. Na katika ugumu ndipo kitu kizuri kinazaliwa. Tuwe wavumilivu. Lakini huyo Albert Einstein aliwahi kusema katika moja ya matamko yake kwamba maisha ni sawa na kuendesha baisikeli. Ili kusonga mbele lazima uendelee kunyonga ile pedali. Kwa sababu ukiwa na baisikeli kwenye mteremko utakimbia vizuri, palipo tambarare utanyonga vizuri bila shida, lakini kuna mara utafika kwenye mpando pale lazima uendelee kunyonga ili upande. Ukikata tamaa baisikeli utashindwa, safari itaishia hapo. Katika maisha endelea kunyonga baisikeli na Mungu atazidi kusaidia. Lakini Mama Teresa, Mtakatifu Mama Teresa ambao wote tunamfahamu, aliwahi kusema maneno mazuri. Alisema hivi: ili sadaka iwe ya kweli unayoitoa lazima ikugharimu na lazima ikuume. Inaweza ikawa ni sadaka kwa mfano ya unamsaidia mtu, inaweza ikawa sadaka labda ya kanisani, inaweza ikawa sadaka fulani unajitoa kwa ajili ya mtu mwingine. Katika kazi unajitoa sadaka kuwahudumia watu. Sasa sadaka ili iwe ya kweli lazima ikugharimu hayo yote, lazima ikuume. Na nasema lazima tutoe yale yote yanayokuwa ndani yetu, tujitoe kabisa. Kwa Kiingereza tukijigenisha nasema we must empty ourselves. Inabidi tujitoe kutoka kwa ndani tukitoa hiyo sadaka. Kumbe katika maisha yetu tuendelee kujitoa sadaka hata kama ni katika magumu. Lakini Mama Teresa anaendelea anasema hivi: matunda ya ukimya ni sala, matunda ya sala ni imani, na matunda ya imani ni upendo. Tunda la upendo ni utumishi, na tunda la utumishi ni amani. Kwa Kiingereza, The fruit of silence is prayer. The fruit of prayer is faith. The fruit of faith is love. The fruit of love is service. And the fruit of service is peace. Tunapokuwa katika ukimya kama Yesu kabla hajawaga mitume wake, anawaambia nendeni, mimi niwaage makutano. Alienda kusali katika ukimya mlimani ili akutane na Mungu. Wewe unaposali unafuata mfano wa Yesu wa kujiweka kwake kabisa katika ukimya. Na tunaposali imani yetu inaongezeka katika Mungu. Ndio maana hata Yesu mwenyewe pamoja kwamba alikuwa na Mungu, alikuwa anasali Mungu akutane na Mungu, aunganike na Mungu Baba yake. Kumbe tunaposali matunda yake yanatuongezea imani. Lakini imani hiyo itatufanya tuwe watu wa upendo, tuishi Ukristo wetu vizuri. Na tukiwa na upendo tutatoa huduma yetu vizuri, tutaishi na watu vizuri, tutawahudumia vizuri. Na tukishafanya hayo yote tutakuwa na amani ya moyo. Ndiyo maana usipotoa muda wako kuwahudumia wengine, usipofanya kitu chochote kwa ajili ya mtu mwingine, usipojitoa sadaka, unaweza ukajikuta huna amani. Sali, Mungu akujalie imani, akujalie upendo, baadaye tuwatumikie watu, utakuwa na amani ya moyo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya hayo yote, na tumuombe azidi kutusaidia, na Mungu akubariki katika yote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo.